Baada ya miezi ya ukimya, lawama na maswali kutoka ndani na nje ya nchi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amezungumza wazi kuhusu tukio lililozua mjadala mkubwa kimataifa.
Despite these remarkable achievements, with heavy hearts, we acknowledge the challenges of the unrest and violence on the election day and shortly thereafter. Our response was essential to maintain constitutional order and ensure safety of all citizens and diplomatic community. To our partners in the diplomatic community and the foreigners residing here in Tanzania, I express my sincere sympathy for the uncertainty, service disruption, and internet shutdowns you experienced. I assure you, we remain vigilant to ensure your safety and prevent any repeat of such.
Kuzima kwa huduma za intaneti wakati wa uchaguzi wa Oktoba 29. Katika kauli yake kwa mabalozi na raia wa kigeni wanaoishi Tanzania, Rais Samia amesema pole, akiomba radhi kwa usumbufu, sintofahamu na vikwazo vya huduma walivyokumbana navyo. Lakini kauli hii imeibua maswali mazito. Je, huu ni uthibitisho wa kosa la serikali au ni mkakati wa kujisafisha kimataifa? Na je, maneno haya yana mashiko yakilinganishwa na yaliyotokea Oktoba 29? Rais Samia alinukuliwa akisema, kwa washirika wetu katika jumuiya ya kidiplomasia na wageni wanaoishi hapa Tanzania, naomba radhi ya dhati kwa sintofahamu, vikwazo vya huduma na uzimaji wa intaneti mlivyokumbana navyo. Aliendelea, nawahakikishia kuwa tutabaki macho kuhakikisha usalama wenu na kuzuia hali kama hiyo isitokee tena. Hii ni kauli adimu katika historia ya siasa za Tanzania. Kiongozi wa juu kabisa kuomba radhi hadharani kwa uzimaji wa intaneti, jambo ambalo kwa kawaida hukanushwa au huelekezwa kwenye sababu za kiusalama bila kukiri madhara yake. Oktoba 29, siku ya uchaguzi, wa Tanzania wengi walishuhudia kupungua au kukatika kwa huduma za intaneti, mitandao ya kijamii kutopatikana au kuwa polepole, huduma za mawasiliano ya data kudhibitiwa, waangalizi wa uchaguzi kushindwa kuwasiliana, lakini pia wanahabari kushindwa kutuma taarifa kwa wakati. Serikali ilisema hatua hizo zililenga usalama wa taifa na kuzuia vurugu. Lakini kwa jumuiya ya kimataifa, mashirika haki za kibinadamu na taasisi za kidemokrasia, hatua hiyo ilitafsiriwa kama kudhoofisha uwazi wa uchaguzi, kunyima wananchi haki ya kupata taarifa pamoja na kuzuia ushuhuda wa kinachotokea uwanjani. Baada ya Oktoba 29, Tanzania ilikumbana na taarifa kali kutoka kwa mabalozi wa nchi za Magharibi, lawama kutoka mashirika ya kimataifa, lakini pia ripoti za haki za binadamu zikiweka Tanzania katika orodha ya nchi zinazotumia intaneti kudhibiti siasa. Kwa nchi iliyojitangaza kama kisiwa cha amani, kitovu cha diplomasia na langoni mwa uwekezaji wa kimataifa, taswira hii ilikuwa hatari. Ndipo hoja ya kwanza ilipoibuka. Je, kauli ya Samia ni jaribio la kurejesha imani ya dunia? Kwa lugha ya kidiplomasia, kuomba radhi ni ishara kubwa, lakini katika siasa za kimataifa radhi pia ni mkakati. Kauli ya Samia inalenga mabalozi, inalenga wawekezaji, inalenga taasisi za kimataifa, inalenga jumuiya ya haki za binadamu. Hii ni lugha ya damage control, kupunguza madhara ya taswira hasi. Kwa maneno mengine, Rais Samia anajaribu kusema dunia, tumesikia malalamiko yenu, hatutarudia. Lakini bado swali linabaki, je, maneno bila mabadiliko ya sera yanatosha? Ili kauli iwe na mashiko, maswali haya yanapaswa kujibiwa. Je, serikali imetangaza rasmi kuwa uzimaji wa intaneti ulikuwa kosa? Je, kuna sera mpya ya kisheria inayozuia uzimaji wa intaneti wakati wa uchaguzi? Je, waliotoa amri ya kuzima intaneti waliwajibishwa? Na je, TCRA au vyombo vya usalama vimeweka miongozo mipya?
Mpaka sasa hakuna tamko rasmi la kisheria linalokataza hatua kama hiyo kujirudia. Hivyo kauli ya Rais Samia inabaki kuwa ahadi ya kisiasa, si dhamana ya kisheria. Ndani ya nchi, wananchi wengi bado wanajiuliza, kwa nini radhi ziwaendee mabalozi na wageni? Kwa nini si wananchi? Je, haki ya Watanzania kupata taarifa ni ndogo kuliko ya wageni? Na je, uhuru wa mawasiliano unathaminiwa kweli? Hili linaonyesha mgongano wa vipaumbele kati ya taswira ya nje na uhalisia wa ndani. Kauli ya Rais Samia kuhusu uzimaji wa intaneti Oktoba 29 ni hatua muhimu ya kisiasa na kidiplomasia, lakini pia ni kauli inayofungua mjadala mkubwa. Je, Tanzania inaelekea kwenye uwazi wa kweli au inarekebisha sura yake mbele ya dunia? Maneno yamesemwa, radhi imetolewa, lakini historia inafundisha jambo moja: demokrasia haipimwi kwa kauli, inapimwa kwa vitendo. Mpenzi mtazamaji, sijui kuna maoni gani kuhusiana na Rais Samia Suluhu Hassan kuweza kuomba radhi mabalozi na raia wa kigeni wanaoishi katika taifa la Tanzania kutokana na kile kilichotokea Oktoba 29, ikiwa ni uzimaji wa huduma za intaneti. Sasa yeye Rais Samia ameweza kutoa pole kwa mabalozi hawa akidai kwamba ni kitu ambacho hakitajirudia tena na wanaomba radhi, na ni kitu ambacho kimeweza kuzua gumzo mitandaoni, wengi wakidai kwamba huenda Rais Samia anataka kujisafisha kimataifa baada ya kukashifiwa kwa muda mrefu kutokana na kile ambacho kilitokea. Sasa ameamua kuja na kujisafisha, hivyo basi anaomba msamaha. Wengi wameuita msamaha huu kama msamaha wa kinafiki, na kwamba kuna maswali ambayo yanafaa kujibiwa, na maswali yenyewe ni je, Rais Samia ameweza kuweka sera mpya ya kisheria inayozuia uzimaji wa intaneti wakati wa uchaguzi? Manake amesema kwamba ni kitu ambacho kitajirudia. Lakini je, waliotoa amri ya kuzima intaneti waliwajibishwa? Lakini pia je, TCRA au vyombo vya usalama vimeweka miongozo mipya? Hivi ndio vitu ambavyo wananchi wanajiuliza baada ya Rais Samia kuweza kuomba msamaha. Lakini pia wengi wanajiuliza kwa nini hawezi kuomba msamaha mabalozi na raia wa kigeni, lakini si kuomba msamaha wananchi wa Tanzania. Pia hilo ni swali ambalo limekuwa gumzo na wengi wanahisi Rais Samia anataka kujisafisha kwamba aliweza mara ya kwanza kuuliza who are you, ambao mnauliza nini ambacho kilitokea Tanzania, lakini sasa inaonekana ameweza kushusha ile ego yake na kuweza kuomba msamaha kwa mataifa haya ya kigeni. Hivi inaonyesha labda anataka kuleta ule uwiano ili aweze kufanya biashara mbalimbali. Kumbuka misaada ni sehemu ya nchi za Africa ambazo huwa inazitafuta ili kuweza kufanya maendeleo mbalimbali. Hivyo basi anataka labda huenda anajisafisha ili aweze kupata misaada hiyo. Kwako sio na maoni gani kuhusiana na hatua hii ya Rais Samia kuweza kuomba msamaha kwa mataifa ya kigeni, mabalozi na raia wanaoishi nchini Tanzania? Je, unahisi Rais Samia alikuwa anajisafisha ili aweze kupata misaada ya kigeni au alikuwa anafanya hivyo kwa nia ya dhati kabisa na kujutia kile ambacho kilitokea Oktoba 29? Unaweza kutuachia maoni yako.